Kwa majina naitwa Mike Makarina. Leo hii nimeadhabishwa na mambo ile inaendelea hapa kwetu Mlima. Leo hii nataka kuambia watu wetu wa kutoka pande ya Wakikuyu, makazinsi wetu, kuna vitu ingine mtaendelea kufanya ituumize sisi pande yetu ya Meru. Sisi wa Meru tulisikilia Kibaki, tukakuja tukasikilia Uhuru. Hatusikiliangi kwa sababu tuna upendo sana, hatujui kupigana. Tunawasikilianga ndio kwa sababu nyinyi mkiwa mbele tuko nyuma, ndio tufanye kitu ya maana sana. Lakini saa hii kuna kitu moja imenisangaza na nimestuka sana. Kwa huyu anaitwa GK. Huyu MP wa Ndia. Huyu MP wa Ndia kitu umenistua naye, mimi ni mtu wa opposition, nafaa nikae kwa Raila, mimi ni mtu wa opposition. Lakini wewe kama MP na wewe ni MP wa serikali, unafanya nini kwa opposition? Kila siku wewe uko kwa serikali, mara uko kwa opposition. Saa hii sasa ni kuimpeach Gachagua. Hiyo ndio lugha ile inaendelea. Mikutano yako ni Karen kwa mtu mmoja wa ODM. Mikutano ingine ni kwako hapa Kisusuru kwa hoteli inaitwa 020. Wale wanajua Kisusuru kwa hoteli ya huyo MP ndio mikutano inafanyika. Ingine mikutano anaifanyia hapa Runda. Na mikutano ile anafanya yote si ya vile atashikanisha Mount Kenya, ni mikutano ya vile ataimpeach Gachagua. Wacha nikwambie GK, makosa ile utafanya. Gachagua yeye anapigania one man, one vote, one shilling. Na wewe kwa sababu ya ujinga yako na ujinga ile unataka kutuletea sisi watu wa Mount Kenya, na wewe unapigana na yeye umuimpeach. Nataka utuambie ukimpeach Gachagua utatuletea nani? Hata hiyo kiti unaomba ya MP, hata hiyo kiti ulipewa ya MP, hakuna kitu ilikusaidia. Kwa sababu haijasaidia watu wa Ndia, hakuna kitu itafanya na hakuna kitu utafanya. Hiyo kiti ya governor unataka kuomba, nataka kuambia watu wa Kirinyaga, mlima imeshikana. Huyu MP wenu mumushike na hatumuogopi. Tutakuja live kuambia watu hapa ni kura ilikuwa inapigwa, yes, wewe ukakimbia unapiga. Hiyo tumbo yako utawahi shiba ile umeibia Wakenya miaka yote umeishi ukiiba. Umeibia Wakenya, umeibia watu wa Ndia wale wamekuchagua. Sasa unataka kuweka mlima naye kwa shinda juu ya tamaa yako. Shikana na watu wa ODM wakufunza vile utaimpeach Gachagua, lakini nataka kuambia Wakikuyu, niliwaambia mtaongea mkiwa Keno. Saa hii unaona mtu ni MP mzima ni mjinga, aoni watoto wao wameuawa hapa masha, kama kukufa kufa. Tumeshika watoto Meru, nimepeleka karibu mara 20 watoto wale wamekufa. Badala tu tunaongelea kitu ya maana, tena unatuweka kidonda, tena unagusa ati uimpeach Gachagua. Ukimpeach Gachagua ndio Kenya tutapata unga. Ukimpeach Gachagua ndio Kenya itashikana, itakuwa na amani. Sasa hii Raila anataka kuingia kwa serikali. Raila sasa yeye akiingia ndiye atakusaidia na nini? Kwa sababu mimi next week nitasema hata yule anakupea pesa. Watu wanakutana kwako Runda, watu wanakutana kwako Kisusuru 020, watu wanakutana kwa sababu wewe ndio unatumwa na pesa ya kukuja uimpeach Gachagua. Na nataka niambie watu wa mlima hivi, sisi wa Meru tunaheshimu umoja, na sisi tumeshikilia nyinyi sana. Kama mmeanza kukulana nyinyi wenyewe mtuambie. Na hii shinda yote tumepata kwa mlima ni watu kama hao, mtu ananunuliwa anapata tu pesa kidogo anaruka kuruka kuruka kama huyo JK MP wa Ndia. Mimi ndio nasema Kiroya hapa, na yeye ndiye anakuja kuwaomba kiti ya gavana. Msijaribu mpe hiyo kiti. Na nataka kuambia Gachagua, yule anakukula pesa yake inatoka kwa opposition, haitoki hata kwa serikali. Na nataka kuambia Ruto, sikilia deputy president wako. Hii mambo ya Raila kudanganywa Raila ati atakuja kwa serikali, hata mimi mwenyewe Raila nimemwambia kuingia kwa serikali awachane na vijana wa ndili na serikali. Hawa vijana sisi tumeandamana miaka mingi, hatujawahi fika mahali vijana wamefika. Hawa vijana wamecontrol serikali, imeshika line. Serikali saa hii iko kwa line. Tusikuje tuharibu sheria ya hawa Gen Z wetu na wametuinua. Hata mimi niko na vijana na waliniambia wao wanajua ni nini wanafanya. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa mlima tushikane pamoja, Na ile kushikana pamoja ni kushikilia Gachagua. Ukienda Nyanza iko na Raila, ukienda Ukambani iko na Kalonzo, ukienda Rift Valley iko na Ruto. Tunataka kila pahali. Sasa yule kiongozi tuko naye ni huyo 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 Gachagua mnacheza naye. Mimi si mtu wa serikali, lakini niliamua nitasimama na yeye kufa kupona. Na wewe MP, endelea kuchanganya signature. Sasa vile utatoa Gachagua, lakini na wewe utajua si wewe unaweza mtoa na bunge. Bunge mlipigwa hapa kama mamburukenge na watoto. Mlikuwa mnapitia kwa mikorindo. Mnaacha mlemavu kama mimi. Mimi mlemavu juu alikuwa anaongeanga ukweli, alitolewa na hao vijana pole pole. Wewe kijana JK, kama wewe ni mwanaume ungewangoja, ungegongwa, ungekuwa na mandeti kama gari ya jeshi juu ya hiyo ujinga. Na hatuwaogopi, tunakuja kuwaface. Na niambie Gachagua kutoka leo hii, waambie wapeleke hiyo motion impeachment, na sisi turudi ground tuone ni akina nani wata impeach. Kwa hayo machache nataka kuambia Raila hivi. Raila tumeku.